Aliyekuwa mbunge wa Malindi William Mtengo amejitenga na madai kwamba kulikuwa na mradi ghushi wa CDF wakati wa uongozi wake. Hii ni baada ya shirika moja la kijamii kudai kwamba pesa hazikutumika kwa miradi iliyoanzishwa wakati alipokuwa akihudumu kama mbunge. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje anatuarifu zaidi kutoka Malindi.
Katika eneo bunge la Malindi katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo aliyekuwa mbunge wa Malindi William Baraka Mtengo amejitenga na madai kwamba kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha wakati wa uongozi wake mnamo mwaka 2016-17.
Mradi wowote wa serikali unaofanywa pia kuna internal auditors wanafuatilia, kuna watu ambao hufanya. Lakini kipindi kile wao walichokitaja, aliyekuwa mbunge wa Malindi ni Mheshimiwa Dan Kazungu ambaye kwa sasa hivi ni balozi wa Kenya kule nchini Tanzania, na hakuwa Mheshimiwa Willy Mtengo. Mheshimiwa Willy Mtengo alichaguliwa kuingia bunge tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2016 na aliapishwa tarehe 15 mwezi wa 3 2016.
Kulingana na kiongozi huyo, basi ni kwamba kipindi hicho ambacho kilitajwa na shirika hilo hakikuwa kipindi chake, na kulitaka shirika hilo kuhakikisha kwamba linapata habari ambazo ama taarifa zilizo sahihi kabla ya kwenda kwa wananchi na kueleza kilichojiri wakati ule.
Haki Yetu Organization ambalo likishirikiana na wananchi fulani fulani wa Malindi wameeneza habari ambazo kwetu sisi tunaziita ni potofu na hazina usahihi wowote. Kwanza wamesema wanaangalia miradi ambayo haikufanyika, aidha haikufanyika ama ilifanywa kwa hali ambayo hairidhishi.
Baada ya shirika hilo kwa jina Haki Yetu kujitokeza na kudai kwamba wakati wa aliyekuwa mbunge wa Malindi William Baraka Mtengo kulikuwa na matumizi mabaya ya hela, hali ambayo imepelekea mbunge huyu kujitokeza wazi na kujitenga na madai hayo.
Kuna pesa ambazo zilitolewa kuhusu barabara ya Kanu Office, kutoka kwa Kanu Office hadi kwa Kichinjio, ambao ili kila mwaka inaingia tena kwa budget ya hii ya NGCDF, na kila mwaka wanasema iko complete na ile barabara haijatengenezwa. Hatujui pesa inaenda wapi na inakuwa classified as complete.
We are here to fight for our rights. Tuna fight for our rights. And vitu hizi mimi nitakuongelea projects zenye zinakuwa funded na CDF. Hizi projects zimeandikwa kweli hapa, it's just letters and figures, but coming to ground haziko realistic.
Toka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo bunge hili. Kwako studio.